Na sisi hapa tumekuja kama kundi kwa ajili ya kuja kuwaona watoto yatima. Tunataka kwa tendo hili tufanyike kama faraja kwao kwa sababu ya maisha ambayo wanayapitia, na kuwatia moyo wale ambao wanawatunza na kuwalea wa vijana, ili hapo baadaye wakawe wajenzi wazuri wa taifa letu. Na tunaendelea kuwaombea waendelee kuishi vizuri, waendelee kujifunza yale ambayo yatokanayo na kile wanachopewa na walimu wao na walezi wao, na wajue kwamba jamii iko nyuma yao. Na sisi kama jamii tumekuja kushiriki hapa, kuja kuwaona ili tuwatie moyo, hata walezi tuwatie moyo vile vile, kwa sababu kulea kituo sio jambo rahisi. Sisi kama taasisi ya Uwabindomi tumekuja, lakini nafikiri lengo letu ni kwamba watu wapate kujua kwamba kuna mahala ambapo watu wana uhitaji. Inawezekana wewe huko unaishi hujui kama kuna mambo magumu ambayo yanawaendea wanadamu wengine chini ya jua. Najua kwa namna hii tunatengeneza ufunguo kwa taasisi zingine ambazo zitawiwa katika jambo kama hili, ili waweze kusaidia pale ambapo watu wengine wamepafikia.
Nimejawa na huruma pale ninapoona watoto wenye uhitaji. Pia nimeshukuru sana kwa hili kundi kwa kuhamasika kuja kuwaona watoto yatima. Pia hata wakina mama, najua wakina mama sisi ndo ambao tunaumia sana juu ya hawa watoto. Ninahamasisha jumuiya zote za kina mama, walezi mbalimbali Tanzania kwamba waje wawaone hao watoto, pia wawe na muda wa kuwatembelea mara kwa mara wao kama wazazi. Mtoto anapoondokewa na mzazi, anavyotuona kundi kama hili, pia nafikiri anapata faraja na anafurahi, anatiwa moyo.
Tumekuja kwa ajili ya kuwa pamoja, kwamba hii ni sehemu tu ya maisha ambayo kwa namna moja au nyingine tumekuja. Lakini hatujaja mikono mitupu, tumekuja na chochote. Lakini tunaposema tumekuja na chochote, sio kwamba kimetoka kwa mtu mmoja au kimetoka kwa watu ambao wana uwezo sana. Ni watu ambao wana maisha ya kawaida sana, mchanganyiko. Na haya maisha mchanganyiko wametokea mawazo kwamba tuje tuwaone ndugu zetu, tumekuja. Na ni kundi ambalo limetoka tangu 2010 linadhaminiwa au kulelewa na polisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako ndiko tumesajili. Lakini katika kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani bado tuna mlezi wetu mkuu anaitwa Tulia Ackson, ambaye ndio mbunge wa Mbeya mjini. Ni kama msimamizi wa kituo pamoja na nyewe watoto mnaosikia hapa. Hatujaja hapa kuleta sadaka hizi hapa kwa ajili ya kujionyesha kwamba tunatoa sadaka. Tumekuja hapa kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ambalo tumekuja nalo hapa, kwanza kutangaza kituo chenu ambacho ndio kinawalea nyie hapa, kwamba kuna wahitaji, lakini na watu wengine kama taasisi na mtu mmoja mmoja kwa sehemu yake awe na hamasiko ndani ya moyo wake kuja kuwasaidia wahitaji kama ambavyo nyiwe zetu mpo, hamjapenda kuwa kama mlivyo. Lakini jambo la pili ambalo tumekuja nalo hapa, hii ni taasisi tangu imeanza haijawahi onekana kwa taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini hata kwa serikali. Kwa nafasi hii kuchukua hata vyombo hivi hapa, lengo ni kwamba waanze kujua kuna kitu kinaitwa Uwabindomi ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini ipo taasisi moja inaitwa Uwabindomi ndani ya mkoa wa Rukwa, lakini pamoja na Songwe inayohusika na mambo ya jamii. Hivi tunafanya haya na sio kwamba ni mara ya kwanza. Tumejenga vituo vya polisi, tumejenga vituo vya afya, shule, maeneo mbalimbali kwa miaka tofauti tofauti kwa uongozi.
Na ufadhili wa aina tatu. Kwanza, ufadhili wa kwanza unatoka kanisa lenyewe la Moravian. Hiki ni kituo cha Moravian, jimbo la Kusini Magharibi. Kwa hiyo hili kanisa liko karibu sana na hiki kituo kuangalia nini kinaendelea ili watoto waweze kusoma. Wafadhili wengine ni wazawa kama sisi hivi mlivyokuja hivi. Yaani mlivyokuja hivi ni ufadhili mkubwa sana. Tunafanya sijui niseme ni retirement kila mwisho wa mwezi, kwamba tumepata wageni wangapi, tumepata sabuni ngapi, tumepata michele mingapi. Bei ya mchele ni 45. Kwa hiyo mchele unahesabika 1 2 3 4, unajua ni kiasi gani. Kwa hiyo tuna daftari ambayo tunaandika na ninyi mtaandika kwamba mchele mmeleta kiasi gani na nini. Mwisho wa siku tunaangalia kwa mwaka huu au kwa mwezi sorry. Kwa mwezi wamekuja na shilingi ngapi wazawa? Milioni 1, milioni 2. Halafu tuna makanisa mbalimbali ambao wanatubeba, wanakuja na vitu na hela na nini. Tuna shirika moja inaitwa Mission 21, limebeba kituo kwa hela nyingi sana. Kuwasomesha watoto ni millions. Natamani sana kuwaomba na kutoa wito kwa mashirika mbalimbali. Kweli kituo chetu hiki kimeonekana Ni kituo ambacho hakifahamiki, lakini tunafanya kazi ambayo kwa kweli ni kubwa sana. Mwezi wa 10 mwaka jana nilikuwa kwenye mkutano pamoja na naibu waziri pale Dodoma. Nikawa nimeeleza habari ya kituo hiki, alifurahi sana. Lakini Mbeya hapa tayari sasa hivi tunafanya na ustawi wa jamii. Mbeya hapa yani hata misaada ikija sijui inapitaga wapi. Sisi hatujawahi pata msaada wa serikali kama serikali. Kwa hiyo tunaomba mashirika ya umma, eneo hili ni muhimu sana, liko katikati ya mji. Kwa hiyo tunatamani nani atutangaze, hatujui nani atupeleke huko. Kwa hiyo tunaomba sana mashirika yaweze kuwa karibu na sisi.
Kwa hapa wana wazazi wapo, kwa wameleta hapa kwa ajili ya usaidizi, lakini nao ni sehemu ya malezi ya watoto. Wao wanakuja kuwasalimia watoto na kurudi. Kwa sio mtoto aliyekuwa hapa wote kwamba wana wazazi, wengine wana wazazi. Kwa hiyo usipokuwa msije kama mtu ana mtoto ndani mnamuona kabisa anamfungia kwa kuogopa fedheha au aibu kwamba amezaa mtoto na fulani, tuleteni huku. Sawa jamani, kanisa ni upendo, dini ni upendo, imani. Sawa, kwamba tuishi kwa ajili ya kuchukuliana na kusameheana. Kwa mtoto mdogo amezaliwa hana kosa. Kwa nini leo tuje tumtenge kutokana na maumbile yake? Kama kuna watoto huko mnawaona, tusaidieni tuwalete hapa waishi na wenzao. Sawa jamani wapendwa.
Ni mafanikio makubwa sana tuliyopata ndani ya Wabindomi. Sambamba na hilo, hata serikali imeondokana na usumbufu iliyokuwa inaupata, kwa sababu wale waliokuwa wanaongezeka aidha kwenye ile hali ya upiga nondo na nini, wameingia kwenye ujasiriamali, wanajitafutia maisha yao. Na wengine ambao wapo kwenye karia hiyo tunawahitaji waje waingie kwenye hili kundi. Sisi kwenye kundi letu linabadilisha watu kwenye mifumo ya aina mbalimbali. Hao alikuwa mwizi, hao alikuwa nini, atabadilika tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.